Nataka kunipata hadi kama ni client, hata kama mtu nimsaidia, hadi kama ni mtu anataka kufunza. Tuko Ruiru exactly Wataalam. Mahali kunaitwa kwa gate mbili, kuna mulika mwizi hapo. Ukifika hapo unaweza nipata. Ni kinyozi classic, hadi akifika hapa hakuna kinyozi ingine classic kama yangu.
Yenyewe ni classic.
Namba ya simu nayo ni 07 41 26 16 10.
Aha. 41, 26, 16, 10.
Naweza rudia 07 41 26 16 10.
41, 26, 16.
So hey guys, back again. So sasa saa hii bado tunataka kupiga story na kuhusu biz ya kinyozi. So keep rock, keep in, enjoy the show. So niaje bro?
Kwa sawa?
So tunaweza kuita nani?
Mimi naitwa Chris.
Chris.
Yes.
Chris, wewe ndo unafanya hii biz ya kinyozi hapa.
Yeah.
So for how long umekuwa ukifanya hii biz ya kinyozi?
Hii kazi maybe huyu ni mwaka wa tano hivyo, lakini hii mtaa ya hapa tuko Ruiru Wataalam exactly. Hapa nimefungua kitu February hivyo. Sijakaa sana, maybe ni miezi 6 ama miezi 7 hivyo kufungua hapa.
Yeah. Okay. Na so far how has the biz imekuwa aje?
Busy iko sawa, tunashukuru Mungu ni polepole tu, lakini kulingana na hii weather, unaona huyu mwezi wa tuseme huyu mwezi wa saba na huyu wa nane miezi ya baridi.
Yeah. Aha.
So hii weather sasa watu si lazima hawapendi kunyolewa sana, sijui kama wanaogopa baridi, lakini tunang'ang'ana tu, unajua ni maisha tu, lakini tuko sawa.
Yeah.
Mm.
So na
Unaweza sema like hii biz inaitwaje? Nimeona hadi iko na jina.
Hii kinyozi inaitwa Fazi King Kinyozi.
Unafanyanga nini apart from kunyoa?
Hapa tunanyoa na tunatengeneza dread. Dread kuna yenye inaitwa dread baby locks, hadi tunatengeneza hii dread ya kawaida. By the way ni hii kazi ni kubwa sana. Huko ndani kuna salon bado tunatengeneza mambo ya makucha, beauty na facial vitu kama hizo.
Mm. So zimeshikana hizo mbili hivyo.
Yes, tumeshikanisha hizo mbili by the way.
So locks zote any type mnafanyanga?
Ya tunafanyanga by the way.
Mm. Na pia umesema kucha nini, pia hizo kurembesha rembesha wasichana pia.
Yeah. Yes.
Okay.
so na hii biz sasa ya kinyozi ni kitu umesomea ama ni kitu tu umejitrainia kwa watu huko tu nje?
Na
Mi upande wangu si kusomea, nimejipata tu, ni kama nimejipata ikikuwa kwa damu.
Yeah. Mm.
ulijifunza kwa mtama ukaivalisha.
Nimejifunza kwa mtaa na kuangalia angalia tu kwa nilikuwa na mabeste wengi walikuwa wanafanya hiyo kazi.
Mm. Yeah.
So vile sokozi nimekaa kaa nao sana na mimi najipata.
Yeah. Oh.
Yeah.
Mm. Na sasa like no, tunaona michoro huku venye watu huweka kwa vinyozi. So inamaanisha mchoro yote imechorwa hapa unaweza nyoa hivyo.
By the way, mtu akinielezea usiseme hiyo michoro, lakini mtu anaweza kuja akanielezea mimi nataka uninyoe hivi na hivi, naweza mnyoa.
Huh? Mm. Eh.
Yeah.
So any style uko sawa.
Any style niko sawa.
Na nini sasa inafanyanga like customers wako una make sure una maintain?
Yes.
Ni siri gani unakuanga nayo yenye inafanya like customers hata akienda bado atarudi hapo? Unajua kuna customer inakuanga like anaweza enda ocha akae, kisha akirudi huko hata kama alihama bado atakuwa anakuja hapa hivi.
Yes.
So nini unafanyanga ili?
So, kazi kitu ya kwanza acha niseme discipline.
Mm.
Na care, vile unapokea customer, vile unamfanyia service, vile unampokea, vile unamuongelesha.
Mm.
Unajua kazi sana sana, kitu ya kwanza ni discipline, kitu ya pili care, vile unapokea customer na kuongea. Unajua customer anaweza kupata, ukakusalimia, ukaanza kumunyoa, umekunja sura, vitu kama hizo,
Mpaka kiti yangu star. Mpaka mimi star.
Mm.
hata anashindwa huyu mtu, vitu kama hizo sasa.
Mm.
Kitu ya kwanza discipline na care.
Eh.
Hizo ndizo vitu maybe zinafanya nini na service sasa.
Eh.
Ukimnyoa vizuri, unajua mahali kulingana na mahali huko, huyo customer hataenda tena.
Mm. Okay.
Yes.
Na sasa like hii biz apart tuongelee like this one bila hii salon, eh? So hii ya kinyozi like maybe ulianzia na approximately pesa ngapi wakati unaanza?
Unaona hapa kwa tuseme mahali tuko hapa wataalamu nimejaribu. Unaona hadi kinyozi si mbaya.
Eh.
Maybe imeenda kitu 80,000.
Eh.
Pesa mingi, sio pesa kidogo.
Pesa yenyewe, is it ulikuwa unawaka mahali ama ni mtu tu alikusponsor ukaanza kazi?
Unajua kuanza nini, kama ni kazi fulani, ukitaka kuanza, ukisema ni save pesa, ni save, ni save, hiyo utashindwa. Nilikuwa napata pesa kidogo, nanunua mashini, naweka kwa nyumba. Siku ingine nikapata pesa, nanunua kiti, naweka kwa nyumba. Hivyo hivyo ndio nimeanza. Si kusema nilikuwa nimesave hiyo pesa yote, hapana.
Yeah.
Nimeenda nikaanza polepole nikinunua kitu moja moja, alafu naanza sasa nikaona nimeshamaliza kunini kumaliza na pay vizuri.
Okay. Na sasa ni challenge gani unaweza sema ya hii kazi? Challenge gani umekuwa ukipitia?
Challenge kwa kazi huwezi kosa challenge. Kuna mtu anaweza kuja, tuseme kuna acha niongelee mambo ya dye. Hizi dye tunapaka watu nini kwa kichwa. Mtu anakwambia hebu nipake dye hivi. So ukimpaka anaweza kwambia hii dye mbona haitokelezei vile. Kwa kuna dye zinatokelezea kulingana na nywele ya mtu. So hizo challenge kama hizo, ama mtu anaweza kuja hadi kama ni mlevi, akakuja ukimunyoa ukaona ukajaribu na umemunyoa vizuri, lakini cause kameshashika anakuambia unaona vile umeninyoa, vitu kama hizo. Challenge na kazi nayo hiyo nayo huwezi kosa, lakini sio mingi sana.
Eh,
Yeah.
Okay.
okay.
So na ukiangalia sasa now that the biz vile imekuwa, like nini unaweza ambia kijana mwenye anafanya anaweza taka kufanya biz kama hii huko nje?
So mimi muta hadi kama ni sana sana mayouth, kabla ubaki kwa nyumba ama kabla uende kunini kukaa huko kwa mtaa ukifanya nini vitu zingine, kazi yoyote unaona, kazi yoyote hautakosa nini, sana sana hii ya kinyozi. Unafikiria cause nywele ya watu inameanga. Saa hii nikinyoa na make sure next week huyo mtu nimenyoa bado nywele imemea, na ikimea ni lazima anyolewe.
Yeah.
So by the way, hii ni kazi poa, sio mbaya. Sio mbaya kabisa. Hiyo ndio nini na naweza kuambia mtu kinyozi, na hii ni kazi poa. Unaangalia ni kama cause ikimea nywele ni lazima nyolewe. Hivyo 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 mpaka
Na sasa hii business unaona irun from Monday to Monday ama unakuanga na break?
oh, hii mi nafanya hapa from Monday mpaka Saturday. Sunday naenda church na nikamwambia Mungu asante.
So Sunday hamkuangi?
Sunday hatukuangi, tunakuanga pia tukitoka church. Unajua kama tunafanya kazi tunafaa tukumbuke Mungu ni yeye anatupea huo uwezo, tumwambie asante hiyo Sunday masaa kama ni masaa 5 ama 2 3 hours hii imetosha, na tunarudi job bado.
Yeah.
Si kusema tunafunga completely nini holiday.
Okay. So like tuseme like wewe unaonekana kuwa like uko tu mtu young. Tuseme huwezi itwa mzee, si ndio? Juu wewe bado ni kijana kijana.
Mimi ni kijana bado.
Na kuna mavijana wengi rika yako ama rika yetu wanakuanga tu idling huku mtaani. So unaweza wapea advice gani at least maybe?
So unajua kulingana na nini na hali tuko maisha by the way inakaa kama ni ngumu. So ukishinda ukizurura zurura kwa kama ni kijana, ni kumaanisha una maisha ya leo na maisha ya kesho.
Mm.
So kazi yoyote, hakuna kazi mbaya, ili utumie nguvu zako ili uone vile una nini. Cause ukikaa unahitaji sana sana sisi mayouth tunahitaji vitu mingi. Unataka kuvaa, unataka nyumba inaitisha, unataka vitu kama hizo. So sijui kama mtu anaweza shinda huko ama tuseme kuzurura kwa barabara, sijui maisha itaendelea aje. Huo mtu hana maisha ya leo na maisha ya kesho. So mavijana wenzangu, hiyo kazi yoyote atapatana nayo ili aamue kufanya kazi ili apate kitu ya kumsaidia. Cause hatasaidika asipofanya kazi.
Yeah. Na sasa vitu kama hizi machines ukienda kununua kama wewe unajuangaje hii ni machine iko sawa, hii haiko sawa? Juu obvious kuna zile fake.
Yeah.
Oh, so fake kuna vile naangalia kulingana na vile nimekaa sana nikifanya hii kazi, kuna vile tunaangalia, niko na experience, kuna vile tunaangalia tukasema najua hii ni mashine ni fake ama hii ni original.
So experience.
Okay, na ushajipata kwa situation ya umemess na pesa ya biz ama we unakuwaga tu perfect na records zako za do? Ushaijipata like pesa yenye umepata ya leo, kaa leo, juu maybe kuna maintenance unahitaji, wakati maybe unahitaji maintenance, unajipata wa ile do nilikuwa nimepata maybe jana nishatumia yote, so sina ya maintenance.
Ushaijipata kwa hiyo situation?
Mi sijawahi jipata cause na unaona kazi ni mpangilio.
Mm. Mm. Yeah.
Saa hii najua rent nalipa pesa ngapi.
Mhm.
Kitu zingine zinaweza leta challenge hadi kama ni nini. Tuseme material.
Mm.
Kuna material natumia hapa, spirit, mafuta, spray ya kuspray watu.
Mm.
Hiyo sasa nakuanga target.
Mm.
Nasema hii iko karibu kuisha, na save ka kitu mahali.
Yeah.
Ili nisijipate sina nini material yoyote na bado ma client wanakuja na hiyo nini material nahitaji. Unajua unafaa kukuwa na mpangilio. Ukifanya biashara yoyote, tuongelee hii yenye nafanya.
Mm. Yeah.
Nakuanga na nini na target, nasema saa hii niko kama niko tarehe 15, mwezi iko karibu kuisha nilipe rent, najipanga before ili nisi nini nisimiss nini pesa ya wenyewe ama pesa ya nini ya kunyoa.
Mm.
Kwa hivyo mapato yako kuna venye huwa unajipanga nayo ili una make sure ya busy iko bado.
Yeah.
Na ushaiajiriwa before sasa ufungue kazi yako mbeleni ushaiajiriwa?
Yes, nilikuwa nime.
So na unawezaje linganisha life sasa ya kuajiriwa na hii sasa umejiajiri?
So kuajiriwa si mbaya, lakini siwezi tarajia mtu nimwambie ajiriwa.
Mm.
Kwa ukiajiriwa, hautakuwa na freedom.
Mm. Mm.
Ndio, hadi unaweza kulingana na mtu amesha kuajiria kwa hiyo kazi yake.
Mm.
Unaweza pata ni mtu hajui kukaa na watu. Hadi ukifanya kazi poa, lazima watu, kuna watu wako na kiburi, lakini si wote.
Mm. Mm. Yeah.
Kuna mtu anaweza kuajiria akakushika kama mabeste mkafanya kazi poa, na mwingine unaweza pata hadi anini afurahii na vile unafanya kazi, hadi kama unajaribu kufanya kazi.
Mm.
Mm.
So lakini kazi unaona kazi kama hii ni kazi yangu, hadi saa hii naweza toka, hakuna mtu anaweza niambia niulize umeenda wapi ama umefanya nini. Hapana, ni yangu tu. Mimi ni najipanga, najua saa hii naweza toka, naweza funga, naweza fanya anything. Niko sawa. Unajua kitu muhimu kwa maisha ama kwa job ni amani.
Mm.
Unakaa hapo ukisema ai, hadi kama ni mtu amenipigia, hadi ukienda kukula lunch au utakuwa na nini, utakula vizuri, unasema ai, boss anaweza tokelezea apate si yuko ananikelelesha vitu kama hizo.
Yeah.
Eh.
Unapata sasa huna amani, lakini kama ni yako, unaenda pokea, hakuna mtu anakuuliza anything.
Mm.
Hadi customer akikukosa anaweza ngojea ama akienda kawaida. Naweza sema hivyo.
Bora tu utofautishe masaa ya kazi na ya starehe zingine.
Hivyo. Yeah. By the way, kukuwa na kazi yako ni poa sana kuliko kwa nini kuajiriwa.
Ah.
So umesema hapa hivi bado uko na mambo ya manywele na nini nini. Bado ni yako ama ni just umegawana na mtu?
Bado ni yangu. Huko ndani kuna mambo ya beauty, kutengeneza makucha, nini, vitu kama hizo. Vitu za warembo, warembo sana, kunyoa eyebrows, vitu kama hizo, ma makeup ziko ndani.
Mm.
So kuna mtu umeajiri hapo sasa for that one, eh?
Yeah, kuna moto bado huko ndani.
Okay. So like sasa your employees, eh? Sasa ukiwa umeajiri mtu uko na employees, eh? Huwa unawatreataje to make sure they are giving the best services, because ukipeana best service unaona mtu atarudi tena.
Yeah.
So huwa unawatreataje to make sure wanapeana service nzuri to get more customers?
So, tuseme hii mtaa mahali tuko hapa, tuko nimewashawaambia tuko wataalamu exactly.
Mm.
So, watu wengi wananyoa lakini hawafanyi service ya kama mtu umemaliza kumuosha, kumnyoa haoshangi.
Mm.
Lakini mimi unaona niko na kiti hapa ya kuosha vitu kama hizo, niko na maspray. Watu wengi hawafanyi nini, waspray watu ili mtu akitoka hadi mtu akimwangalia aseme huyu naona ukweli ametoka kwa kinyozi.
Mm.
Kwa hivyo sasa mimi nakaa hapa hata kama class hiyo sasa.
Okay, niko nauliza like sasa tuseme huyu mfanyikazi wako hapa hivi. As in, huwa unamtreat aje to make sure na yeye pia anafanya kazi nzuri. Unajua ukitreat mfanyikazi wako vizuri pia anapenda ile kazi yake anaifanya vizuri. Unaona? So umenielewa?
Yes.
Sasa unatreatingaje mfanyikazi wako to make sure at least anapeana services nzuri?
Oh, so kabla nimwandike nimemwelezea namwambia, unajua hii kazi watu, kitu ya kwanza watu wanapenda usafi, mahali pa kukaa, vile unampokea, vile unamfanyia hiyo service. So alafu nkampea nini sana sana nampea mtihani fanya kama ni hii wiki kabla tuelewane vizuri, fanyia nini watu tuone vile unawafanyia. Hadi mtu akifanya nini kazi poa, hadi client mwenyewe unaweza maliza akakwambia asante, nitarudi tena, vitu kama hizo, ama shika kachwani kunywa soda uko vitu kama hizo.
Mm. Mm.
Unaona huwezi shindwa kunini kujua huyo mtu na anafanyia kazi.
Oh, so unawatrain kwanza before wanini waingie.
Yes.
Okay. So umesema hukuenda class but you own a kinyozi and a beauty spa.
Yeah.
Hey, that's very nice.
How do you do? Yeah, unafanyaga aje hivyo?
Una manage aje?
Saa hiyo nini, hiyo kazi ya beauty si mimi sana sana.
Eh. Mm.
So na nikipeana hiyo mtihani natafuta mtu mwenye ako sure na hiyo kazi ya nini.
Mm.
So niangalie nataka kwa nini nimefungua lakini hii si yuko sure vizuri.
Oh. Mm. Yeah.
Sasa niangalie huyu mtu nataka kumwajiri uone kama ako sawa.
Mm.
Nafanyanga hivyo.
Oh.
Okay. So my youths, I hope mnasikia. Si lazima uende class.
Yeah. Bora tu hapa pako sawa.
You can do anything.
Lakini unajua hadi kama umeenda class ukapewa hadi kama ni certificate.
Yeah.
Hiyo certificate si inafanya kazi.
Mm, ni wewe.
Kitu muhimu ni kitu uko nayo kwa nini, kwa kichwa ama kitu unabeba we mwenyewe.
Yeah. Enyewe.
Yeah.
Najua ni mikono na nini na kujiamini sasa. Ukikuwa job unajiamini hadi kama hujui, hadi kama yuko sure, unajiamini we mwenyewe.
Mm. Mm.
Hiyo ndio kitu ya kwanza.
Ni
So umesema kama pia mtu anataka kufunzwa anaweza kuja hadi hapa hivi na mkuje muelewane.
Yes, anaweza kuja by the way. Anaweza kuja tuelewane, tuongee, tutalipana aje, tutafunza aje, vitu kama hizo.
Okay. So msipoteze chance. Kama uko na passion ya kinyozi ama beauty spa, this is the chance.
Yeah.
Come and muelewane, mtajua ni aje. So thank you for kushiriki kwa show yetu.
Yeah.
Tunashukuru. We hope hiyo yenye umetuambia ni teaching kwa mayouths na pia itatusaidia kupata more customers. So to the viewers, thank you for watching. Yeah, I hope inawaelimisha. Hope mnapata something from our show. So thank you.
Yeah.
See you again on the next video.
So thank you.
Yeah, welcome.